Uchaguzi ulio mbele yetu, tunajua kuna kushindana, lakini katika kushindana kuna mmoja ataibuka kapata kura nyingi na mwingine ana kura chache. Lakini kwanza kwa wingi tu niwapongeze, maana unaenda kuchukua fomu unakuta wewe ni wa 52, lakini ukati tamaa unachukua fomu. Unaenda kuchukua fomu unakuta wewe ni mtu wa 70, lakini ukati tamaa unachukua fomu. Huo ni ujasiri mkubwa, lakini inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli umeaminika. Ndio maana leo tunaona wagombea wengi wamejitokeza kwenye Chama cha Mapinduzi na wakwenda kwenye vyama vingine. CCM oye! Lakini napenda niase kitu kimoja. Katika chaguzi ambazo zimekuwa zimeendelea, ni lazima tuendelee kupinga rushwa. Tutake tusitake, rushwa ni adui wa haki. Rais ameendelea kuisemea, katibu mkuu ameendelea kuisemea, kwenye kanuni zetu tumeendelea kuisemea kwamba rushwa ni adui wa haki. Na mimi napenda leo kuwaasa kama mgeni rasmi, neno langu moja tu kwamba tukikubali mwenendo huu wa rushwa, nyote wajumbe mlio hapa mlichaguliwa, na tukiendelea hivi tukaiweka halali, hatuwezi kuhalalisha halali ikawa batili wala batili ikawa halali. Lazima tupinge. Yeyote atakayeonekana ametoa rushwa kwenye ushindi wake, si ajabu msimkute ameshinda. Uchaguzi mdogo Ruvuma, Korogwe mliona unashinda, lakini anachukuliwa namba 4. Habari ndio hiyo. Kwa hivyo kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni kama ngamia kupenyeza kwenye tundu la sindano ndiyo tajiri kuona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa namba 1 na usiuone ushindi kuliko ambaye atapata namba 0.
CCM oye! Wamama ng'ara! Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Harriet Sylvester Mdachi, natokea wilaya ya Ilemela. Ni mama ambaye nimezunguka, nafanya kazi ya uinjilisti, pia nimefanya kazi na shirika la kusaidia watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu katika nchi ya Tanzania. Nimewakilisha vizuri katika shirika hilo. Ilikuwa ninafanya kazi na nchi 7 za Afrika, na nilikuwa mama ambaye nimeonyesha mfano mzuri kupitia shida ambazo nimeziona kwa wamama, mpaka tunapata watoto wa mitaani, tunapata watoto ambao wanashindwa kupata mahitaji muhimu. Nimesikia mzigo, nikaona leo nije nigombee kiti hiki, niende niwakilishe kwa ridhaa yenu shida za wamama, tuweze kuondokana na matatizo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Tuilete furaha ya kweli kutoka moyoni, sio ya kicheko ya siku tu kama ya leo. Ninaomba kibali hiki mnitume.
Omba kura.
Mimi namba yangu ni namba 29, namba ya ushindi. Naomba baraka zenu mnitume.
UWT oye! Viongozi wasimamizi wa uchaguzi huu mkubwa kabisa wa UWT mkoa wa Mwanza. Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Mimi ni mwinga wenu wanawake wa Kisukuma. Ndelo mbakura zenu wanam. Ndelo mbakura jingwe mama ayo. Mimi ninatokea wilaya Ilemela. Wanawake wa Mwanza mnanifahamu kabisa. Mimi nimekuwa nikiwatumikia kitambo kirefu sana kwa kupaza sauti yangu bila kuwa kiongozi yoyote yule. Nimeweza kupaza sauti na kuomba. Tumechimba visima nikishirikiana na taasisi nyingine zaidi ya visima 250. Lakini tumesaidia madawati mashuleni. Wagonjwa waliopita kwenye mikono ya binti yenu aliyesimama mbele yenu ni zaidi ya wagonjwa 320.
Nikishirikiana na taasisi nyingine ambazo sio za kiserikali ikiwemo The Desk and Chair Foundation, tumefanya mambo makubwa sana. Ninaomba mnitume nikaweze sasa kufanya zaidi, haswa swala la afya. Afya ni changamoto kubwa sana kwetu kina mama. Kina mama wengi hawajui swala la afya, haswa maradhi makubwa. Ninawaomba mnitume, naomba kura zenu kina mama. Mungu awabariki.
CCM oye! Wanawake ng'ara! Wanawake safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, meza kuu, wajumbe wa mkutano huu mkuu, waheshimiwa wagombea wenzangu, itifaki imezingatiwa. Ni kwa neema ya Mungu niko hapa mbele yenu. Kwa majina naitwa Sabina Crispin Nabigambo, mzaliwa wa wilaya ya Ukerewe, kata ya Bwiro. Nina umri wa miaka 35 na kitaaluma mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Nimekuwa nikifanya katika vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya Tanzania, na sasa nafanya kazi na shirika la utangazaji taifa TBC. Niko mbele yenu hii leo, wazazi wangu, walezi wangu, dada zangu, kuomba ridhaa yenu mnitume nikawakilishe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza. Nimekuwa nikifanya kazi na wanawake kupitia uandishi wa habari na ninafahamu changamoto ambazo wanawake tunazo. Endapo mtanipa ridhaa yenu, kwa moja kwa moja nitahakikisha nashirikiana nanyi kumkomboa mwanamke kiuchumi. Tunafahamu kwamba taifa letu limeingia katika uchumi wa kati, na hivyo hatutaki wanawake kuachwa nyuma. Hivyo nitahakikisha endapo mtanipa ridhaa yenu na shirikiana nanyi kuhakikisha nasimamia utekelezwaji wa sera ya fedha za serikali za mitaa ili kuwawezesha wanawake kupata mikopo ambayo ni nafuu inayotolewa na halmashauri ili waweze kujikomboa kiuchumi. Lakini pia kupitia taaluma ya uandishi wa habari nitashirikiana na vyombo vya habari kuhakikisha tunatangaza kazi za mikono za wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Omba kura.
Namba yangu ni namba 62. Ninaomba wamama zangu kutoka wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, na lelo mbakula jingwe bamayo abakazi bomkoa wetu kwa bazere bange mutane wa mumpe kula. Mimi ni binti yenu, asanteni sana.
Asante binti yetu, asante binti yetu.
CCM oye! Kina mama oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu mkubwa wa maamuzi, ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa sana sana wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, ndugu zangu viongozi wagombea wa ubunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza na makundi mbalimbali. Kwa majina yangu ninaitwa Kiteto Zawadi Koshuma. Waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu, nina kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kusimama mbele zenu kina mama. Mimi nyinyi wenyewe mlinituma mwaka 2015 nikawatumikia kwa uaminifu wanawake wa mkoa wa Mwanza, lakini nimeweza kuwawakilisha katika bunge wa Tanzania wote, si wanawake peke yao. Nimetoa uwakilishi mzuri. Kina mama ninawashukuru sana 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 kwa sababu mlinituma nikatumika kama mtoto wenu. Lakini pia nimeweza kutunga sheria mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria nyingi sana nimeweza kuishawishi serikali na sheria zimetungwa kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, lakini pia pamoja na watoto wetu wa kike kama nilivyotoa ahadi zangu mwaka 2015. Lakini pia ndugu zangu kina mama, nilitoa ahadi mbalimbali ambazo niliweza kuzitekeleza. Kina mama amepata mikopo. Lakini ndugu zangu kina mama, siku ya leo tena ninasimama mbele yenu Wajumbe wa mkutano huu, ninawaomba mnitume tena nami nitumike kwa mara nyingine tena kwa awamu nyingine. Ninawaomba sana mama zangu, mnitume nikatumike, niendelee kuliendeleza gurudumu ambalo nililianzisha la kuwatumikia kina mama na kuwakomboa kiuchumi.
Omba kura. Omba kura.
Ndugu zangu kina mama, naomba kura zenu. Namba yangu ni namba 40 na ninaamini hii ni namba ya ushindi. CCM oye!
CCM oye! Kina mama oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina mimi naitwa Hamida Hilali Ali, ni mwombaji wa nafasi ya ubunge viti maalum. Kama mnavyojua, chama chetu kinacho utaratibu wa kutengeneza ilani ya chama cha miaka 5. Iwapo mtanipa ridhaa zenu, tutashirikiana pamoja kutengeneza ilani ya chama chetu. Akina mama wenzangu, sitawaangusha. Naomba mniunge mkono kwa kunipa kura zenu. Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na kinachonifurahisha na kunipa moyo, Mama Angelina Mabula amenifanya kupata moyo na kusimama hapa nilipo, na ninaahidi rais wetu ametuletea ndege, na naomba nifungue shule za urubani, watoto wetu tuwasomeshe, tuwaendeleze mbele na tutetee haki za watoto wetu wote. Nashukuru sana.
Asante. Omba kura.
Naomba kura zenu namba 27.